WanawakeLive.
Habari za leo mdau wangu, leo niko na dada yetu hapa Monica Daudi, mama ambaye alikuja hapa akiwa na changamoto ya mirathi ambayo tayari mahakama ilishatoa hukumu na mirathi ilishagawiwa, na yeye akawa anasema kwamba sasa alichoambulia ni kidogo sana, na vile vile watoto hawezi kuendelea kuwasomesha, watoto wana deni la huko shuleni, watoto wako nyumbani, na kama unakumbuka kilio ambacho alilia hapa. Sasa jana alinipigia simu akaniambia, Dajoy, naomba nije, nina mrejesho, naomba nije kwa kuwa nilikuja ofisini, nije niwashukuru watu ambao wamenisaidia. Kwa kweli na mimi nikasema ni jambo jema kwa sababu nimesisitiza, nadhani nishaposti, ukiacha ile interview yake nishaposti kama mara mbili au mara tatu kusisitiza na kuomba tumsaidie. Yuko hapa leo. Mama, karibu sana, hebu tueleze za toka siku ile.
Zatoka siku ile ni njema, ni nzuri. Mungu ni mwaminifu kwa kweli. Sielewi, yani hapa nipo niko njia panda, yani hata cha kusema sielewi. Hata mama yangu mzazi anasema usimwambie mtu yoyote.
Kwa nini?
Huyo mtu ni nani? Mbona hatuelewi neema imetoka wapi? Kwa kweli sielewi, mimi hata sielewi.
Uelewi nini?
Yani sielewi. Yani mpaka sasa hivi mpaka sasa hivi siamini.
Nini kimetokea? Yani imekuwaje? Una machozi ya karibu, hebu tuelezee imekuwaje? Ulikuwa unahitaji mtoto wako aende shule. Watoto wawili waende walipiwe nini deni, alafu wahamishe wapeleke. Mimi nilikushauri wapeleke shule za kawaida za serikali za bure. Haya, tupe mrejesho. Ulipotoka hapa ilikuwaje?
Kuna siku nimekaa, nimeenda kuomba mboga kwa ndugu yangu mmoja hivi, nimeenda shambani kwake, yeye analimalima. Nimechuma mboga, akaniambia tena ukachukua unga. Tumekaa, simu ikapigwa. Ilipopigwa, kuna baba mmoja akasema, nimeona changamoto yako. Nikamwambia yeye ndio. Akasema ngoja nitaongea na Joyce. Nikamwambia sawa. Niliponyamaza, si muda mwingi tena ikapigwa simu tena. Kupigwa simu, yule mama akaniambia nimeona changamoto yako. Nikaelezea jinsi ilivyo. Akasema nimesikia, nimeelewa. Hata mimi mwenyewe sio kwamba ni tajiri sana.
Sasa unanifanya hadi mimi nalia. Wewe ongea basi. Ni tunamshukuru Mungu. Sio wewe, ni Mungu amefanya. Kwa sababu nilikwambia sina hela ya kukusaidia, lakini nina watu ambao nina uhakika wataguswa. Kwa hiyo kiukweli naelewa anapitia nini, kwa sababu hata mimi mwenyewe nilimwambia sina hela, lakini najua kuna watu Mungu atawainua watakusaidia. Sasa ndio hivyo tena, hata kuongea hapa hawezi, lakini alinigusia tu kwamba Dajoy inakuja, kuna watu wamenisaidia. Kwa hiyo naelewa hali anayojisikia. Kwa hiyo mama huyo akakwambia hana hela, hana, sio tajiri.
Sio tajiri sana, ila atanisaidia watoto, atalipa deni na mpaka wamalize shule ya msingi.
Oh. Kwa hiyo huwahamishi tena kule shuleni?
Hapana.
Wanaendelea pale pale.
Wanaendelea pale pale.
Oh. Oh, jamani. Huyu ni Mungu.
Akaniuliza.
Jesus. Punguza basi kulia mpenzi, tuongee kidogo.
Akaniuliza ni mzoefu wa biashara gani? Ni mzoefu wa biashara gani?
Ni mzoefu wa biashara gani? Oh.
Naogopa jinsi ya kusema nimwambie nini kwa sababu sielewi.
Asante Yesu. Mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Kwa hiyo amelipa ada, amelipa deni na anaendelea kulipia watoto ada mpaka wamalize shule ya msingi.
Sielewi mpaka saa hizi. Juzi alitoa milioni 1. Kwa hiyo anawasiliana na mkurugenzi wa shule kwamba atakuwa analipalipa vipi hilo deni. Kwa hiyo sijaelewa ni nini mimi. Mkurugenzi ananiambia, anakuwa ananipigia simu ananiambia nimetumiwa milioni 1, lakini amenitumia zingine kwamba maelezo ya kwamba atakuwa analipa kidogo kidogo, sielewi, mimi sijui.
Umeshaenda kuonana naye?
Nani?
Huyo anayekusaidia?
Simjui.
Oh,
Simjui. Nilimuuliza jana, ila jana alipigia simu. Na nimetoka kuongea naye, nikasema naomba kujua kwani wewe ni nani? Akasema utanijua tu.
Oh, maskini.
Nikipita.
Haya, tumshukuru Mungu. Tumshukuru Mungu. Basi dada, tusilie tena. Hebu nipe mikono yako tumshukuru Mungu.
Joyce.
Sio mimi mama.
Sielewi.
Sio mimi niliyefanya, ni Mungu amefanya.
Nyumbani kwangu mimi siku zote ni mtu wa kusifu tu.
Njoo tumshukuru Mungu. Njoo tumshukuru Mungu. Tena naomba ushukuru wewe mwenyewe. Haya. Haya, shukuru Mungu. Shukuru Mungu basi. Haya, mshukuru Mungu. Maana huyo ni Mungu amefanya. Naomba tumshukuru Mungu. Haya, mshukuru Mungu. Baba yetu na Mungu wetu, tuko mbele zako. Tunasema asante kwa ajili ya sana wakati kama huu. Baba, tazama, wewe ndio uliyefanya haya yote. Mungu, ulikuwa unajua kwamba ndio njia unayoitumia kuweza kumtoa kwenye changamoto ambayo alikuwa anaipitia. Baba, ninakurudishia sifa na utukufu kwa sababu hii sio kwa ajili ya utukufu wangu wala wa mtu mwingine yoyote. Ninaamini hata huyo aliyemsaidia ni wewe Mungu umeweza kumgusa na kuweza kufanya hiki alichokifanya. Baba, ninakuomba zidi kufungua milango ya mama huyu pamoja na watoto wake aweze kufikia kile ambacho alikuwa anakihitaji, kama ni biashara, kama ni watoto wake kumaliza shule na mahitaji yake mengine mengi. Mungu, ninakuomba uweze kukutana naye. Najua analia sio kwa uchungu kwa sababu anaumia, isipokuwa ni kwa furaha ya kutokuamini kwamba ameweza kukutana na hitaji la moyo wake. Mungu, haya yote ni kwa utukufu wa jina lako. Nami ninaomba uendelee kunitumia kama chombo. Kina mama wanaofika hapa katika ofisi hii wakiamini kwamba wanakuja kupata msaada. Ninajua Mungu sio mimi ninayewasaidia, isipokuwa ni wewe ambaye Mungu umetupa kipaji hiki, umetupa hii karama ya kuweza kuwasaidia na kuwasikiliza wanawake, lakini zaidi sana kuwakutanisha na watu mbalimbali duniani kwa njia ya mtandao. Basi Mungu, endelea kunitumia kama chombo cha kukutana na mahitaji mbalimbali ya watoto wako, hasa kina mama na watoto, ili Mungu uzidi kutukuzwa kupitia mimi. Ninaomba hayo yote kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Haya. Mimi nimefurahi kuona kwamba machozi uliolia hapa ile siku yalikuwa hayaonyeshi matumaini. Ulikuwa unalia kwa uchungu.
Naomba niimbe kidogo tu.
Sawa.
Naomba niimbe kidogo.
Sawa. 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 Imba mama.
Kwani ni jambo lipi hilo wewe usiloliweza? Kwani ni jambo lipi hilo wewe usiloliweza? Wewe ni baba wa yatima, wewe ni mume wa
Liseme, liseme, litaje, litaje, Yeye ndio baba wa yatima na ni mume wa wajane, au sio? Amekutana na wewe live, si ndio? Haya basi, mimi nakutakia kila laheri, endelea kumtanguliza Mungu na mimi nakuhakikishia utafanikiwa, kila kitu kitaenda vizuri. Sawa.
Na wasii wa Tanzania, msikate tamaa. Watoto, mtoto kimzaa sio kwako peke yako. Jaribu kutafuta kila sehemu. Watoto wanakuwa machokora sababu ya nini? Wazazi hatuko makini. Mtoto tunamwacha, babake ameshafariki, anaanza kuzagazaga, tafuta kila njia. Utapata mwafaka wa watoto wako. Nashukuru Mungu, mimi mwanangu sema Jona naharibika, Jona ndio nataka wewe rais akisoma. Baba yake amekufa, ndoto zote zinaishi huko.
Pole dada. Basi Mungu amemuinulia.
Wamama wenzangu, msikimbilie kutafuta wanaume ukiwa na kibanda na kufuata. Angalia msimamo wa watoto wako kwanza.
Sawa mama. Haya. Pole. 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 Haya. Jamani, wewe wakina mama si mnaelewa uchungu wa mtoto? Ya, sidhani kama nahitaji kuongea sana. Huyu mama anawakilisha wanawake wengi sana ambao maisha yanabadilika baada ya mwenzi wako kuondoka. Watoto wanakuwa sio tena wanawasomi kule wanakosoma, maisha yanakuwa tafrani. Na nilisema kupitia programu ya huyu mama, hebu tujaribu kupata zile kampuni za bima, hasa bima ya elimu. Kwa sababu kitu ambacho kilikuwa kinamsumbua sana ni elimu ya watoto wake. Watoto walianza kwenda kuvua samaki za biashara au za kula.
Kula tu.
Za kula tu.
Maana hata chakula.
Chakula ulikuwa huna. Baba anapoondoka, lakini na wababa jamani, hebu fikirieni. Mnavyokuwa mnaishi na wake zenu, jaribuni kuangalia mazingira ambayo ukiondoka ghafla, una wake wawili watatu, umezaa watoto na mama tofauti tofauti, hakikisha unaweka mazingira ambayo hawatapata shida. Kilichopo kidogo hicho wapate kwa, kama ni kwa usawa, lakini unajua kabisa kwa mfano watoto wako shule, wasiache kuendelea na shule kwa sababu baba umefariki. Na ndio maana nasema natamani sana kujua bima za elimu ili niweze kufanya hiyo. Yaani najisikia kabisa kwamba ni wakati wa kupromoti bima za elimu kwa watoto wetu. Wale ambao kabisa sasa hivi mko vizuri, kwa sababu baba alikuwa yuko vizuri, anaweza kusomesha watoto wake shule nzuri. Kwa hiyo alikuwa na uwezo wa kuwekea bima ya elimu. Kwa hiyo unakuta mama baada ya hapo anabaki anapambana kutafuta kuwatafutia chakula, kitu ambacho haiwezi kuwa changamoto kubwa sana. Lakini unapokuwa umepatwa na kitu cha ghafla, yani hakuna tena ada ya watoto, hakuna tena hiki, yani unachanganyikiwa. Kwa hiyo mimi namuelewa sana na nataka kupitia yeye wanawake tuchukue tahadhari, lakini pia wakina baba kwa nia njema tu, wala sio kwamba tunawachuria. Tunajua kabisa baba anapotangulia ndio shida inakuja, lakini mama akitangulia hamnaga shida. Lakini nichukue nafasi hii kukushukuru wewe ambaye hujataka kujitokeza, lakini Mungu amekutumia, umewalipia watoto ada na umeahidi kuendelea kumsaidia, na hata umemuuliza ni biashara gani anaimudu. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mimi mwenyewe natamani kukujua, natamani sana kujua huyu ni nani. Lakini nadhani pia hilo si muhimu sana. Muhimu ilikuwa ni mama huyu aweze kupata hitaji la moyo wake, na ambalo Mwenyezi Mungu ameweza kulitimiza kwa kupitia wewe ambaye umetenda hilo la kuchukua hiyo hatua ya kuweza kumsaidia. Lakini shukrani zetu zote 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 tunazirudisha kwa Mwenyezi Mungu, na wewe tunakuombea baraka tele popote pale ulipo, shughuli zako zote unazofanya za kiuchumi, za kifamilia, za kijamii, Mungu akazibariki. Usipatwe na jambo lolote. Kila hitaji la moyo wako Mungu akakutane nalo. Amina.
WanawakeLive.